Naona mtu ananipigia. Halo. Yes. Niko hapa karibu na nini hapa. Ulisema mko na wapi? Oh. Ni sawa, ni sawa. Niko hapa Runda, hapa Runda ndio niko hapa Runda. Sawa sawa. Haya. Haina shida, haina shida. Tukifika na hapo tutakwambia. Umesema tukipanda na hii njia ya Runda? Yes. Ah, it's okay, it's okay. Tutaona venye tutafanya. Ah, it's okay. Na umesema ako na shida gani hapo? Ako na shida? Ako na shida? Ako na shida gani? Oh. Ah, it's okay. Sawa, haina shida. Basi fanya hivi. Wacha nikifika huko nitakwambia. Nitakwambia nikifika huko, nita make sure nimefika huko by leo ni when? Salama sana. Wacha kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu nakupigie. Salama sana mama, ni aje? Songea karibu, sikusikii hata unasema nini. Ye, mzuri sana. Kazi. Kazi. Aki, umejua nina nini sasa, niko kwa kamera hapa. Guy director, ni sawa, endelea tu, haina shida. Ulikuwa unataka aje? Kibarua?
Nimezunguka nimetafuta kazi sijapata. Hata sasa niko na watoto, imagine hata nang'ang'ana tu kutafuta kibarua sipati. 'Cause huwa nafanya kibarua ya kufua.
Kidogo tu, kidogo tu. Umejua sasa sikujui ume nini aje, ndio hiyo unatafuta kazi ndio. Unaitwa Mercy? Shika hii kitu tafadhali. Usione vibaya tukikupea. Shika tu hivi, ongea kwa mdomo.
Naitwa Mercy Akoth.
Mercy Akoth. Mercy Akoth kutoka wapi?
Siishi mbali, naishi tu hapa around.
Sasa unatafuta kazi kama ya kazi gani ambayo unafanya? Na hao watoto wanajua na hao watu?
Hawajui.
Sasa wewe unataka kazi kama gani? Niona unaona wanaenda.
Nafanyanga tu hiyo job yoyote ya kufua, ya kuosha, yoyote tu yenye naweza pata.
Gai, na sasa nini imekuelekeza kwetu saa zingine sasa kwangu hapa?
Nilikuwa tu natembea tu nikaona tu niwaongeleshe kama mnaweza nisaidia, kama mnaweza kuwa tuna usaidizi yoyote ama job yoyote.
Sasa hii umetoka wapi?
Nilikuwa tu natembea but sikai mbali, nakaa tu hapa around.
So umesema unaweza fanya kazi yoyote?
Yoyote tu. Because I'm single mother.
Wewe ni single mother?
Mzee wangu tulikosana. So mi nilikuwa naishi tu kung'ang'ana. Ikabidi sasa hata nimuondokee mi nikaenda.
Oh, ukaji sasa uka nini? Oh.
Alafu niko na wale watoto hata nilikuwa tu na wao 'cause sikukuwa na kitu ya kwa pesa, ilibidi tu nitembee tu na wao. Sasa hakuna mwenye angenipea kazi nikiwa na wao.
Sasa hii umetoka wapi haswa sasa?
Nilikuwa tu natembea. Juu hata leo nimeshinda tu nikienda kutafuta kazi. Nimekuwa tu nikizurura nikienda kutafuta kibarua na sijapata.
Na hakuna biashara yoyote ambayo unafanya?
Nafanyanga tu hiyo kibarua ya kufua.
Nikipata saa zingine hata ipatikani.
Nini ilileta shida ya wewe na bwanako? Shida ilikutokea nini?
Hata ya kukua job. Sasa mimi nikaona tu, najua sasa ni mwanaume kama yuko kazi unaonanga tu ni mzigo kwangu. Sasa mimi nikaamua tu nikamuondokea.
Mlikosana ama ulimuondokea?
Tulikosana juu nilikuwa nakuja hata mimi nimekosa kibarua, yeye anataka chakula cha lazima. Sasa ikabidi mimi nikamuondokea. Sasa at least nilikuwa naomba nipate kazi juu hata sasa hii nyumba yenyewe naishi sijalipa.
Hujalipa nyumba?
Sijalipa nyumba, niko na miezi 3 nilikuwa naidishwa. Juu kwa mwezi nalipa 2,000.
Kwa mwezi unalipa 2,000?
Mm. Sasa hata ndio natafuta pesa ya kulipa nyumba.
Na sasa penye unaishi, sasa nitakunini aje? Juu unasema kuwa weka tu hii kitu kwa mdomo. Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto watatu, hata huyu mwingine alienda kwa mama mwingine, hata anakuanga na disability.
Anakuanga na disability?
Mm.
Shida yake ya disability ni disability gani?
Haongei.
Haongei?
Mm.
Oh, yeye haongei.
Haongei.
Eh.
Sasa hata kuna dawa anakunywa, hata kesho inafaa nimpeleke clinic na sina hiyo pesa.
Wah! Sasa mama, hapo umenipata nikiwa kwa ghafla, nilikuwa nimeitwa pahali niweze kuona rafiki yangu mwingine.
Sikai mbali.
Siuangalie watoto haki, wanaweza enda mbali.
Hawezi kwenda mbali.
Hapa ndio mnatoka karibu hapa.
Tunatoka hapo karibu.
Oh, weka tu hii kitu usikike.
Sijui kama mnaweza enda mjue kwenye naishi.
Sasa tutaenda kujua kwenye unaishi aje, Mercy? Na sasa umejua sasa ni vizuri kama nilikuwa tunaenda kuona penye unaishi kama already tuko na kitu ambao una nini tunaweza kukupea.
Haki at least.
Na sasa kwa sasa, aha. Sasa unataka tukusaidie aje? Hiyo tu nini kazi tu ndio unataka?
Eh, ama nataka hiyo kazi at least nipate tu pesa yenye naweza lipa rent. Hao watoto pia hawana chakula. Juu leo yote nimezunguka nikitafuta kibarua sijapata.
Na bwana yako sasa venye mumeachana ama ulimuondokea, amewahi kukufuata?
Mimi hata sijai mfuata, nampigianga simu hapatikani.
Na anasupport watoto kwa njia ingine?
Mm-mm.
Hasupport watoto?
Hasupport.
Tangu muachane imeshachukua muda gani?
Niko na 1 year and a half.
One year and a half. Na anatoka ako karibu ama ni mtu ambaye hamujaonana since atoke?
Huwa ninamuona.
Unamuona around?
Huwa namuona. Lakini sijui hasa kama anakuanga kazi ama hayuko.
Haujawahi shughulika?
Sijai shughulika. Mm-mm. Nashughulikanga tu na watoto wangu, saa zingine naenda napata kibarua, saa zingine napata, saa zingine nakosa. So kama saa hii hata wenye wanapeana kazi wanalia, hata wanasema wako na kazi lakini hawana pesa.
Umejua mimi umenishika ghafla, sina kitu ya kusema. Sasa sijui nitafanya aje na hii mambo yako maybe ni magumu. Umesema unatoka round.
Sikai mbali, nakaa tu hapa within.
Na sasa umesema rent ya mwezi mingapi hujalipa?
Niko na 3 months.
3 months. Na hiyo 3 months yote umewahi ulikuwa unaongea na landlord ama landlord anakuambia nini wakati umekaa for 3 months na venye unazidi ku accumulate hizo nini rent arrears, utaweza kweli kulipa kama saa hizi hizo 3 months? Saa hii umejipanga aje kulipa hizo?
Hata ndio enda natafuta kibarua juu ameniambia nilipe, hata alikuwa nimepewa notice na sina hiyo pesa.
Ulikuwa umeshapewa notice?
Mm.
Guy. Wacha tuone, mimi umejua nimeshindwa kitu yenye naweza kukuambia juu umenishika ghafla, even though hata mi nilikuwa nimeitwa, mimi ni mgeni huku hii side yenu ya Runda, na mi nasema kuwa hata umepata, si umenipata nikiwa naongea na simu.
Okay.
Kuna mtu ambaye nimepigiwa simu, hata yeye alikuwa mgonjwa, nilikuwa naenda kumuona. Mi naitwa Mark by the way. Na sasa sijui venye kitu ambacho Mungu mwenye alikuwa amekuelekeza kwangu, mi sijajua hadi saa hizi.
Venye tu niliona tu nikusimamishe nikaona labda unaweza kuwa na usaidizi yoyote unisaidie. Juu hata nimechanganyikiwa, hata sijui nitafanya nini. Venye tu naona tu nimefika mwisho.
Umefika mwisho. Usifike mwisho kwa maisha, wacha nikuambie.
Nasikia tu nime give up kabisa.
Unaona Mungu wetu ni Mungu ambaye Mungu si Athumani. Unanielewa? Na Mungu si mtu ambaye anajaribiwa.
Hata saa zingine
Unaona? Sasa saa zingine kitu yenye nataka nikuambie ni Kuwa na matumaini. Naelewana? Yote yenye unapitia saa hii yatakuja kupita na yatapita tu iwapo utakuwa umechukua Mungu awe kama mwokozi wako. Unaenda kanisa?
Huwa ninaenda.
Wewe
Ananipiga na mawe.
Wewe huyu, wewe unapiga mwenzako kwa nini? Hao watoto wako ni wa nini hivi?
Joy,
Huyu ndiye anaongea, huyu ndiye aongee.
Huyo mwenye ongea yako huko.
Oh. Huyu ako sawa?
Eh, huyo ako sawa.
Oh. So huyu ni wangapi?
Niko na watatu sasa, huyu ni second born.
Huyu ndio second born, ndani ule msichana ni huyo Huyo ni wa mwisho.
Huyo ni wa mwisho.
Oh, sawa sawa. Umesema Masi? Masi ni kitu ambacho Ama Mama Joy.
Ama Mama Joy.
Kitu tutafanya ni wacha tuone kama tunaweza enda tu hapo kwako. Oh, tuone kama tunaweza at least, eh? Tuone mimi kitu yenye naweza sema saizi juu siwezi sema ati niko na rent yenye naweza kukuambia tumenini na kazi naye mi natoka mbali, Masi, mi natoka mbali, labda tu hapo ukiangalia pale ni umepata tu kama tuko kwa on set na tukiwa tulikuwa nataka nitoe ka podcast kidogo nikiwa naelezea watu kuwa nimefika side za hapa Runda na nilikuwa kuna moja mbili tatu ambayo nilikuwa nataka kufanya niweze kusaidia mtu mama mwingine ambaye pia ako na shida huku, yeye ako na shida ya ulemavu kidogo.
Na kazi ama
So nilipigiwa simu nikaona, akaniambia nikifika hapa naweza, so nilikuwa tunamuongojea hapa, ndio umenipata nikipiga simu. So kitu yenye tutafanya ni nini, wacha tutaona, mi nitaenda na wewe niende nione hapo kwako, at least kama hata nitaweza rudi siku ingine tuweze kuona venye tunaweza kukusaidia, lakini kwa sasa mi natoka mbali, natoka side za Thika Road. Naona Thika Road along that nini ndio natokanga. So huko umejua sasa, hata kama unaweza toka huku na watoto na venye naona unaendanga na hao au waendi shule?
Walikuwa naenda, hata wamefukuzwa juu ya school fees.
Au juu ya school fees. Haina shida. So naona saa zingine inaweza kuwa ngumu, but still naweza ulizia wale ambao mafans wenye wako around Thika, tafadhali Mercy ako hapa anaulizia kazi. Watu wanapitia changamoto mingi sana.
Nafulianga hata ma Hata ma students.
Unafulianga? Oh, ma student pia unawafulia. Oh, sawa. So even ma students wenye wanatunini, at least atusaidie huyu mama. Amekuwa na audacity ile ya kuja kutunini. Angalia penye tuko na barabara ni huko, watu wengi wanapita barabara na ameona atukujie akiwa anataka usaidizi. Mi kwa sasa kitu yenye naweza sema, Mercy, ni ile kidogo yenye niko nayo ndio nitakuacha nayo. Tunaelewana? Yes, at least uende uingie nayo kwa nyumba. So labda tu nijue tu penye unatoka, tunaweza enda tu tuone penye unatoka. Sasa tukisaa angalia penye unatoka ndio niweze sasa nitapanga siku ingine ikiwa nitatumwa ama nitaona jinsi ambavyo nikipata kitu kidogo nikuje nikusaidie nayo.
Hata nimejaribu kuweka biashara na sahii iko ngumu.
Yes. Oh, umejaribu kuweka hadi biashara?
Eh.
Umeweka biashara gani umejaribu?
Nilikuwa nauza, nilikuwa nimeweka biashara ya soko, lakini sahii ni kungumu, unapata nimepika chakula githeri, mboga, sasa unapata watu wamekopa hawalipi, sasa unapata umekula pesa yote. That's why sasa hata nimestruggle nikachoka hata mimi mwenyewe.
Ah, usichoke.
Nikiangalia kule nyumbani sina wazazi.
Wazazi pia hauna?
Mm.
Aha.
Mi hata nilikuwa nimesema nitatoroka niache hawa watoto.
Sasa ukitoroka uache watoto, nani ataangalia hao watoto surely, Mercy?
Venye tu mtu hufika mwisho, unajua hata wewe unaweza fika mwisho.
Badala ya kutoroka, ambia tu hata mtu aseme kuwa umewaacha, umemwachia mtu, badala ya kutoroka na kuwaacha hapo, itakuwa ngumu zaidi. Kwa maana unaona hao watoto wanakutegemea, ndio huyo baba yao pia unasema kuwa amenini.
Saa zingine unaenda
Sasa utafanya aje?
Saa zingine unaomba mtu anaona ni kama hiyo ndio kazi unafanyanga, kazi ndio hiyo hakuna. Mpaka saa niliamua tu sasa ni afadhali tu niwaache.
Sasa tufanye hivi Mercy, mi sitaki kunini sana, sitaki kupoteza wakati sana. Kitu yenye tutafanya ni wacha weka hii kitu kwa mdogo, mi mdomo, mi na nitasema aje, tuende niangalie hapo kwako.
Okay.
Yes, tuende tuangalie penye unatoka, then nione nyumba penye unakaa, then hapo ndio nitakuja kufanya nini nikipata nyakati tena. Kama umesema ni karibu hapa?
Eh, sikai mbali, nakaa tu hapa karibu.
Na wapi hapo sasa?
Ni hapa tu kupiga kona, sio mbali.
Tunapigia kona hapo?
Mm.
Oh, sawa sawa.